Jambo hili pia aliweke katika vipaumbele vyake, kwa sababu kama anazungumza matatizo ya wananchi, kero za wananchi, hili nalo ni kero, kwa sababu kama tunaona kwa mfano hali ya usalama sio nzuri, hii ni kero tayari, na ninafikiri anapozungumza habari za uhujumu uchumi, hizi ni kero tayari. Sasa kama haya mambo hayakutengenezewa sheria nzuri na sheria ambayo imejikita au inachimbuka katika katiba, sheria mama ambayo ni katiba, ninafikiri atafeli pia, na nisinge furahi kuona anafeli kwamba baada ya miaka yake 10 na mambo yanaishia yale aliyokuwa ameanzisha yote. Ninafikiri huu ndio wakati wa kumshawishi aone kabisa kwamba kama hakulifikiria kama hilo ni muhimu, basi alione.